الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اتقوا الله عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، حيث قال تعالى: إن للمتقين مفازا. إخواني وأحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika Ijumaa hii ya leo, Ijumaa ambayo ni miongoni mwa Ijumaa za mwisho mwisho kabisa wa mwezi wa Dhulhijja, tukiwa bado tupo ndani ya miezi mitukufu, na tukimaliza mwezi huu wa Dhulhijja tunaingia katika mwezi mwingine wa Muharram. Leo biidhnillahi taala, katika Ijumaa ya leo, ujumbe wa wiki utazungumzia kuhusiana na unwani inayosema almautu la budda minhu, kifo hakina budi, kifo hakina budi, ni lazima utaondoka, ni lazima nitaondoka, ni lazima ataondoka. Katika nafsi tatu hizi ambazo nimezitaja, hakuna ambaye hayumo katika nafsi hizi tatu. Ni lazima utaondoka, ni lazima nitaondoka, ni lazima ataondoka. Allah subhanahu wa ta'ala alimfanyia taslia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kufanyiwa maudhi na washirikina, na washirikina wa Makka wakasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam na kuambizana wenyewe kwa wenyewe kwamba nyinyi sasa hivi msipate shida tena na Muhammad, atanai naye, kwa sababu huyu ataishi, kuna kipindi atafika atakufa, akifa nyie mtakuwa huru na mambo yenu. Allah subhanahu wa ta'ala, haya maneno yalimkwaza sana Mtume alayhi salatu wassalam, akaona si bure, wacha niende nikamtie taslia Mtume alayhi salatu wassalam. Akateremsha kauli yake aliposema katika Suratul Anbiya, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah anasema, na hatukujalia kwa mtu yeyote kabla yako wewe kukaa milele, kuishi milele. Hivi wewe ukifa ukaondoka katika mgongo wa ardhi, je, wao watabakia hai? Watabaki milele? Ina maana ya Rasulullah, Usihuzunike kwa haya maneno anayokwambia, kwa sababu wewe utaondoka ni lazima. Na Allah akasema tena katika aya nyingine, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako wewe utakufa, utaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Wa innahum mayitun, na wao pia halikadhalik. Sura ni moja, njia ni moja, lazima upite. Almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibu, kifo ni glasi na kila mmoja atakunywa katika glasi hiyo. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, kifo ni mlango na kila mmoja atauingia huo mlango. Shaban kana au shaykhan, ima awe ni kijana mdogo au ni mtu mzima. Fa inna lahu la mafarra min almaut, kwani atambue hakuna njia ya kukimbia kifo. Kabla ya muda takriban sasa hivi tunaikimbilia wiki, tumepoteza moja katika madai wetu wakubwa wa dawa salafia, miongoni mwa wanawazuoni ambao walikuwa ni tegemezi katika mji wa Zanzibar, Sheikhana Abu Muawiya, Allah yarhamu, rahimahullahu rahmatan wasi'a wa ghafara Allahu lahu wa li jami'i mauti almuslimin. Allah amemchukua huyu katika umri ambao fi nuhudhi shababi, ndiyo katika ule umri wa kuendea ubarobaro, alikuwa bado ni kijana mdogo kwa umri. Allah bado alikuwa amempa umri mdogo sana, lakini haikuangaliwa hiyo, yeye ni tegemezi kubwa katika jamii, lakini Allah akamchukua. Waumini, Waislamu wote, familia ya shekhe na wale ambao wameguswa na msiba huu watambue kwamba Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukujalia kwa mtu yeyote kabla yako kukaa milele, kuishi milele. Hivyo hivyo kwa shekhe wetu Allah mrahamu, Allah hakujalia kuishi kabla yake mashekhe wengine milele. Kuna ambao walikuwa ni bora zaidi yake, ni bora zaidi yake, lakini wakaondoka. Kama mna kumbukumbu, mwaka 2019 tulimpoteza Daktari Sheikh Ismail, Allah mrahamu. Amemaliza masomo yake tu, amekuja Tanzania, hata mwaka hakumaliza, Allah akamchukua. Kwa maana ile elimu yake yote ambayo ametumikia ndani ya takriban miaka 20 na katika kuitafuta hakuitumia katika dawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, nas'aluhu an yujazihi ihsanan, tunamwomba Allah amlipe wema katika yale ambayo alikuwa ameyakusudia katika elimu yake alikuwa anaitafuta. Ikhwani fillah, tulikuwa katika majonzi mazito sana ya kuondokewa na allama na kuondokewa na huyu mwana wazuoni, lakini haya yote tutambue ya kwamba kuondoka kwake yeye iwe ni mauidha kwetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi, mauti ni mauidha, mauti ni ukumbusho. Kwa hiyo pale anapoondoka ndugu yetu mmoja wetu, basi sisi ambao tumebakia huku nyuma inatakiwa tukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wanawazuoni wa tafsiri wakasema, akiwemo al-Imam Sa'di rahmatullahi alayhi, falam naj'al libasharin min qablika ya Muhammad, hatukufanya kwa mtu yeyote kabla yako ewe Muhammad al-khulda, kuishi milele, fi dunya, katika dunia hii. Fa idha mitta, wewe utakapofariki, fasabilu amthalika min ar-rusul wal anbiya'i wal awliya, hiyo ni njia ya mfano wako, hiyo ni njia ya watu mfano wako wewe katika mitume na manabii na mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala wameondoka, wa ghairuhum, na wengineo. Fa in afa in mitta fahumul khalidun, ay fahal idha mitta khaladu ba'dak, je ukiondoka wewe wenyewe wataishi milele? Abadan, abadan. Hata wale wanaozungumza maneno mabaya kwa kuondoka Sheikh, basi wajue kwamba na wao pia hawataishi milele. Wala yajuzu lana ba'da al-isabati an naqulu illa ma yurdi rabbuna, na haifai kwa Muislamu baada ya kuondokewa na ndugu yake wa karibu, jamaa yake wa karibu, mtu yake anayempenda, kusema maneno yote ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa anatakiwa aseme maneno yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokelewa na Anas radhiallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pale alipofiwa na mtoto wake Ibrahim alayhi salam, innal ayna tadma, hakika ya macho yanatoa machozi, wal qalbu yahzan, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna, na wala sisi hatusemi isipokuwa kile ambacho anakiridhia Mola wetu. Wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na sisi hakika katika kutengana na wewe Ibrahim ni wenye huzuni kubwa sana. Wa arshada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu tasliyat al-musab, lakini hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akauelekeza umma wake namna gani watamliwaza mtu ambaye amefikwa na msiba. Faqal an Anas ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu, kutoka Anas radhiallahu Allah ziwe juu yake yeye na baba yake, qala, amesema arsalat bintu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, binti yake Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma mtu kwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia inna ibni qad ihtudhir, hakika ya mtoto wangu amefikiwa na umauti, faashhidna, basi njoo ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mashughul, fa arsala yuqri'u salam, akamtuma yule yule aliyetumwa kuja kumuita Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia nenda kawape salamu zangu, wayaqul, na uambie kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna lillahi ma akhadha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni cha kwake kile ambacho amekichukua, walahu ma a'ta, na ni cha kwake kile ambacho amekitoa, wa kullu shay'in indahu biajalin musamma, na kila kitu kwake Allah subhanahu wa ta'ala kina wakati maalum. Faltasbir waltahtasib, basi na usubiri na utarajie malipo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno unamwambia mtu ambaye amefikwa na msiba, msiba wa aina yoyote ule, kwa sababu misiba inagawanyika, lakini msiba zaidi ni msiba wa kuondokewa na nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin, na tutawajaribu, kwa hakika tutawajaribu, bishay'in min al-khawfi wal-ju', kwa kitu fulani katika njaa na hofu, wa naqsin min al-amwali wal-anfus, na kupungukiwa katika mali na nafsi, wathamarat, na matunda pia, wabashiri sabirin, lakini wabashirie waja ambao watakuwa wanasubiri, wabashirie wenye kusubiri bishara njema. Kwa hiyo ni wazi kwamba pale ambapo tunapigwa na msiba wa kuondokewa na ndugu zetu, jamaa zetu wa karibu, wale ambao wamefikwa zaidi, sisi wa pembeni, hata kama nasi unatuhusu wa msiba, kwa kuwa aliondoka ni Muislamu mwenzetu, ni ndugu wa mwenzetu, inatakiwa tumfanyie taslia mwenzetu aliyefiliwa na kumwambia haya maneno, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Kama huwezi kwa Kiarabu, unaweza ukageuza hata kwa Kiswahili, unasema inna lillahi ma akhadha, hakika ni cha Allah kila alichokichukua. Unamwambia ndugu yako Muislamu, hakika ni cha Allah kila alichokichukua, walahu ma a'ta, na ni cha kwake kile ambacho amekitoa, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwa Allah kina wakati wake maalum. Hakifanyiki kitu kwa Allah bila ya kuwa wakati wake umefika. Faltasbir waltahtasib, basi na usubiri na utaraji malipo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa subira yako utakayoifanya. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akafundisha jambo jingine. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ma min muslimin tusibuhu musibatun, hakuna muislamu yeyote anafikwa na msiba, fayaqulu ma amara Allah, fayaqulu ma amarahu Allah, akasema yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha. Ni maneno gani Allah amemwamrisha? Aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sote sisi ni wa Allah na hakika yetu sisi kwake yeye tutarejea. Haya maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kuna baadhi ya watu wanayakosea, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya ni makosa katika matamshi, kwa Kwa sababu ukisema inna lillahi bado hujammilikisha Allah nafsi yako na nafsi za watu wengine. Umesema hakika ni Allah au hakika ni cha Allah. Kitu gani? Unatakiwa useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea kutufundisha maneno ya kuyasema pale tunapopatwa na msiba. Unasema Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mola wangu mlezi, ewe Mola wangu muabudiwa, ajurni fi musibati, nilipe mimi katika msiba wangu huu, wakhluf li khairan minha, na nibadilishie aliyekuwa bora kwangu mimi kuliko huyu aliyeondoka. Kwa hiyo ukifikwa na msiba, haya ni maneno ya wewe kuyasema baada ya kuondokewa na mtu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sisi tumeondokewa na wanazuoni wetu, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina, Allahumma ajirna fi musibatina wakhluf lana khairan minha. Haya ni maneno ambayo ukiyasema bado unakuwa upo ndani ya daira ya marudhati Allahi azza wa jalla, bado uko ndani ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika matamshi yako unayotamka baada ya kufikwa na msiba. Lakini jambo jingine ambalo natakiwa tulizingatie sana, walinas'a sa'yan hafithan lian nuzahzaha 'anil nar. Sisi ambao tuko hai sasa, ambao tumebakia duniani, bado Allah ametupatia pumzi, ametupatia uhai, linas'a sa'yan hafithan, tuende mbio sana, tufanye kwa juhudi kubwa kwa ajili ya kuokolewa na moto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si vinginevyo mtalipwa malipo yenu kama ni mema kama ni maovu. Ujurakum yawmal qiyama, mtalipwa malipo yenu siku ya kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye atakosakosa na moto ataepushwa na moto. Wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, mtu huyu atakuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kughuri, starehe zenye kudanganya. Ikhwani fillah, katika aya hii nataka niwapatie mfano mmoja ili muelewe nini maana ya zahzaha. Nataka muelewe nini maana ya neno kuokolewa na moto. Mfano, uko barabarani wewe na jamaa yako, wakati unatembea barabarani wewe hauna hili wala lile, hauna habari, gari yaje spidi huko. Kama ni mtu ameshindwa kuicontrol gari, lakini gari inakuja spidi inataka ikugonge, alafu ghafla yule mtu ambaye uko naye akashtuka kwamba gari inataka ikugonge, akakuvuta kwa nguvu kukutoa katika ile mama ambayo ulikuwa unaingia. Hichi kitu ambacho kinatokea katika muda huu mfupi ndio kinaitwa zahzaha. Ni kwamba unatakiwa uingie katika hatari, lakini kinatokea kitu kinakuondoa kwa nguvu sana, kwa juhudi kubwa. Wanawazuoni katika kufasiri hii aya wakasema hii inaonyesha wazi ya kwamba Muislamu lazima afanye matendo yake mema kwa juhudi kubwa sana ili aokolewe na moto wa Jahannam. Sio unafanya kwa lele mama, unafanya vile unavyotaka, unafanya vile unavyoona ni sawa, unafanya unavyoona sahihi. La, unatakiwa ufanye ala basira, ufanye juu ya kuwa unaona hichi ambacho unakifanya ni sahihi, ufanye kwa utambuzi wa hali ya juu, sio unafanya fanya tu ovyo ovyo. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi, huffatil jannatu bil makarih, pepo imepambwa na mambo yanayochukiza, wa huffatin naru bishahawat, lakini moto umepambwa na mambo ya shahwa. Angalieni namna gani mtu ni mwepesi kufanya maasi, lakini angalieni namna gani mtu ni mzito katika kufanya mambo ya kheri na mambo ya taa. Wewe jifikirie leo siku nzima ni mambo ya kheri mangapi ambayo umeyafanya katika yale mambo ambayo yanatakiwa uyafanye siku ya Ijumaa peke yake, ni mangapi uliyofanya? Alafu ndio utaona kwamba kuna uzito kiasi gani katika kuyaendea matendo mema. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema faman zuhziha laysa faman ukhrija au faman wuqiya, la, si mtu ambaye ametolewa katika moto au yule ambaye amekingwa, la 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 la, la, bali mtu ambaye anatolewa Anaokolewa na moto katika hali ambayo ilikuwa la budda min dukhulihi jahannam, ilikuwa hakuna budi, lazima aingie katika moto wa jahannam. Katika hali hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yuzahzihuka 'anil nar, anakuokoa na moto, wa yudkhiluka aljanna, na anakuingiza katika pepo yake. Ikhwani fillah, lina'mal wa linas'a sa'yan hakithan fi fi'li at-ta'at wal khairat wal birr, tufanye na tukimbilie mbio nyingi sana kwa juhudi kubwa katika kufanya yale matendo mema. Leo katika nyakati za asubuhi nilikuwa na ndugu yangu mmoja, tukawa tunazungumza, lakini alikuwa ananiuliza baadhi ya maswali. Katika namna ya kumjibu yale maswali akawa anaongeza kuuliza maswali yanayohusiana na siku ya Kiyama. Almuhim, nikamtajia hali za siku ya Kiyama na hali ambayo tutakuwa nayo katika kisimamo siku ya Kiyama, pale endapo tunafufuliwa katika makaburi yetu, tunaenda katika ardhi al-mahshar, kisha Allah subhanahu wa ta'ala aiondoshe ardhi katika miguu yetu, kisha aweke ardhi ya shaba, alisogeze jua mpaka katika utosi, kisha jua linawaka usiku mchana, hakuna usiku hakuna mchana, muda wote jua linawaka ndani ya miaka 70,000 tukiwa tumesimama bila ya msalie mtume. Hapo hakuna msaada wa mtu yeyote, hakuna mwamvuli, hakuna kivuli, hakuna chochote isipokuwa yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyataja katika hadithi al-Qudsi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawafunika katika kivuli changu ambacho kivuli hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu mimi. Sasa angalia siku hii nzito, alafu wewe unaenda na matendo yako ya kubahatisha, matendo yako ambayo unayafanya bila ya kujua, je, nafanya sahihi au nafanya sahihi? Ikhwani fillah, almautu ka'sun wa kullu an-nasi sharibu, kifo ni glasi ambayo kila mmoja atakunywa katika glasi hiyo, na wallahi bahati mbaya hautambui. Unaweza ukatoka tu hapo mlangoni, unajikwaa, unaanguka, umekufa. Tunakuchukua tunaenda kulaza katika makaburi, na wala si hatosema kwamba labda tumwache uenda ataamka. La, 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 hauwezi ukaamka tena, ukiondoka umeondoka. Ndio kuna watu wanasema kifo ni kama ndoto, ukifa kama vile unaota, unashangaa hivi kweli mimi nimekufa eh? Upo ndani ya mwanadani, ghafla anakuja wale Munkar na Nakir wanakuja kuuliza maswali. Ikhwani fillah, linasaa sa'yan hakithan fi fi'li alkhairat walbir, tuende mbio katika kufanya matendo mema. Lakini nitataja sababu kadhaa ambazo zinamsababisha mtu kuokolewa na moto wa Jahannam. Kuwa makini ndugu yangu Muislamu. Wa min asbabi zahzahatin 'anil nar, na miongoni mwa sababu za mtu kuokolewa na moto, al-ikhlasu fil qawli wal amal, ni kufanya ikhlas katika maneno na matendo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hikayatan an nabihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, sema ya Muhammad, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mtu mfano wenu nyie. Yuha ilayya, tofauti yangu mimi na nyie, yuha ilayya, mimi nateremshiwa wahi. Annama ilahukum ilahun wahid, hakika si vinginevyo Allah ilahukum, Mungu wenu nyie muabudiwa, ilahun wahid, ni Mungu mmoja tu. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye kiukweli kabisa anatarajia kukutana na Mola wake akiwa salama. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, basi afanye matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na kitu chochote na mtu yeyote na mkubwa yeyote na malaika yeyote na mtume yeyote. Usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote katika ibada zake. Ikhwani fillah, anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, nazalat fi Jundub ibn Zuhair al-Amiri. Aya hii imeteremka juu ya mtu ambaye anaitwa Jundub ibn Zuhair al-Amiri. Qala ya Rasul Allah, amesema huyu Zuhair, Jundub ibn Zuhair, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, Inni a'malu al-amala lillah, inni a'malu al-amala lillahi ta'ala, hakika yangu mimi nafanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uridu wajha Allah ta'ala, na nakusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Illa innahu idha tala alayhi sarrani, isipokuwa wakati mimi nafanya yale matendo mema, endapo mtu ananiona mimi nafanya yale matendo mema, jambo lile linanifurahisha katika nafsi yangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa at-tayyib, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na wala hakubali kitu isipokuwa kile ambacho ni kizuri. Allah ni msafi, hakubali isipokuwa kitu ambacho ni kisafi. Usafi wa vipi? Usafi katika matendo ni al-ikhlasu lillah fil a'mal, ni kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah katika matendo. Lidhalik wala yuqbalu ma shurika fihi, lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam anasema na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali matendo ambayo ndani yake kuna kushirikishwa. Walyahdhari al'amiluna lis-salihat amma yuhbitu al-a'mal, lakini pia wajihadhari wale wanaofanya matendo mema kutokana na yale mambo ambayo yanaporomosha matendo yao mema. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waqadimna ila ma amilu min amalin, tumeyaleta yale matendo waliyoyafanya, faja'alnahu haba'an manthura, tukayafanya kuwa ni vumbi lenye kupeperuka, hayana faida yoyote, hayana manufaa kwa wao wala kwa viumbe wengine. Wa an Abi Huraira, kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi Allah ziwe juu yake, qala atadruna mal muflis. Mtume alayhi salatu wassalam alikaa na masahabi zake akawauliza, atadruna mal muflis, je, mnamjua ni nani muflis? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana dirham wala hana maisha, hana chochote katika maisha yake. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, innal muflisa min ummati, hakika mtu aliyefilisika katika umma wangu mimi, yati yawm alqiyama, anakuja siku ya kiyama, bisalatin wa siyamin wa zakatin, anakuja akiwa na matendo haya, ana saum, ana sala na ana zaka, akiwa amevifanya kwa kudhania kwamba anafanya vizuri, anafanya kwa kudhania kwamba atapata malipo siku ya kiyama. Wayati qad shatama hadha, na anakuja siku ya kiyama amemtukana huyu, wakadhafa hadha, na amemsingizia huyu, wakala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya yule, damu ya huyu, wadaraba hadha, na amempiga mtu mwingine. Ina maana huyu mtu anakuja siku ya kiyama ana mambo kibao kayafanya ya hovyo hovyo, kampiga mtu, kadhulumu mwingine, kafanya kadha wa kadha, kafanya kadha wa kadha. Siku ya kiyama anakuja, fayuta hadha min hasanati. Mtume alayhi salatu wassalam anasema baada ya kuwa amefanya yote haya kwa viumbe wenzake, amewafanyia wenzake haya, fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, anapewa wale ambao wamedhulumiwa na huyu mtu katika mema yake, yanachukuliwa mema yake, wanapewa wale aliowadhulumu, aliyemlia mali yake, aliyemdhulumu, aliyempiga, aliyemshutumu, aliyemfanyia qadhf na kadhalika. Kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajamaliza kile ambacho wako nacho katika matendo mema. Ukhidha min khatayahu, na baada ya kumalizika yale matendo mema, fa in faniyat, yale matendo yake mema yakimalizika, yameisha sasa, hana tena matendo mema. Ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale maovu ya wale ambao wamewadhulumu. Faturihat alayhi, anatupiwa, maana hatapewa tena. Wale wenzake yale mema yake walikuwa wanapewa, lakini yeye anatupiwa. Faturihat alayhi, anatupiwa yale matendo maovu. Thumma turiha fi nnar, kisha baada ya hapo turiha fi nnar, anatupiwa katika moto wa jahannam. Ikhwani fillah, umeona namna gani mtu huyu kafilisika? Amefilisika baada ya kuwa alikuwa anafanya matendo yake mema vizuri, lakini akachanganya matendo yake mema na vitu ambavyo vinaambatana na haki za binadamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Baada ya khutba yetu ya kwanza, baada an nadharna fi الخطبة الأولى بموضوع الموت لا بد منه ومما يسبب أن نزحزح عن النار. اليوم الآن سننظر في حكم ذكر الموت بالسوء. Baada ya kuangalia katika khutba ya kwanza mambo kadhaa ambayo yanahusiana na mauti, na mwisho kabisa nataka niwatanabahishe ikhwani fillah, katika mitandao ya kijamii shaat alkalam as-sayyi'a ala shaykhina almutawaffa rahimahullah ta'ala, yameenezwa maneno mabaya na bado yanaendelea kusemwa juu ya mwanawazuoni huyu mkubwa aliyeondoka hivi juzi kati tu. Sasa tunataka tutaje kwa uchache sana hukumu ya kumtaja mtu kwa ubaya baada ya kuondoka kwake, na hili nitaanza na hadithi ya mama yetu Aisha radhiallahu anha. Qalat la qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi min sahih al-Bukhari, la tasubbu al-amwat, msiwatukane waliofariki, msiwatukane waliokufa, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, hakika yao washaenda kukutana na yale ambayo waliyatanguliza. Hili ni katazo na onyo kali kwa umma wa Kiislamu. La tasubbu al-amwat, msiwatukane waliofariki, msiwatukane waliokufa, msiwatukane ambao washatangulia mbele za haki kama mnavyosema. Lakini hadithi nyingine kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man ahabba an yuzahzaha 'anil nar, yule ambaye atakayependa aepushwe na aokolewe kutokana na moto wa Jahannam, wayadkhula aljanna, na aingie peponi, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi yamjie mauti yake, kimjie kifo chake, na yeye akiwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Walyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na afanye kwa watu yale mambo ambayo yeye binafsi anapenda kufanyiwa. Huyu mtu ambaye anafanya, anataka aingizwe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na aokolewe na moto wa Jahannam, basi ahakikishe kifo chake kinamfika akiwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, lakini pia ayafanye kwa watu yale mambo ambayo yeye mwenyewe akifanyiwa anaridhika na wala anakuwa hana tatizo. Hadithi hiyo kaipokea Imam Muslim. Anasema al-Imam al-Munawi fi Faidh al-Qadir, nuhiya au nahyu an sabb al-amwat, makatazo kutokana na kutukana au kuwasema vibaya waliofariki. Lima fihi min al-mafasid allati minha annahu yu'dhi al-ahya, katika yale mafsada makubwa ambayo yanapatikana katika kuwatukana waliofariki, miongoni mwa hayo annahu yudhi al-ahya, kuwatukana waliofariki inaudhi watu walio hai. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, na wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike pasina na maovu walioyafanya, pasina na ubaya waliowafanyia, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, watakuwa wamebeba buhtanan, uzushi, wa ithman mubina, na madhambi ya wazi kabisa. Kwa hiyo kwanza kabisa jambo hili linakuwa linaudhi waumini, na kama tulivyoona kwamba kuwaudhi waumini ni katika madhambi makubwa. Lakini pia jambo la pili, wa mahalluhu fi ghairi kafirin, na kulifanya hili kwa watu ambao si makafiri, wa mutadhahirun bifiskin au bid'a, au kulifanya hili kwa watu ambao hawadhihirishi ufasik au bid'a, hawadhihirishi ufasik wa aina yoyote, kama kufanya maasi ya waziwazi mbele za watu au kufanya bid'a mbalimbali, hawafanyi hayo, alafu mnaenda kuwatukana au kuwasema vibaya mbele za watu. Fala yahrumu sabbu haula, ikiwa kuna watu ambao wanafanya haya ya kudhihirisha ukafiri au fasik na kufanya bid'a, haitakuwa ni vibaya kuwasema vibaya hawa watu. Wala dhikrihim bisharti, wala dhikrihim, na wala kuwataja vibaya, bisharti qasdi at-tahdhiri min tariqatihim, kwa sharti kwamba ukiwa unawataja watu ambao walikuwa wanafanya maovu duniani alafu wakaondoka ulimwenguni, ufanye kwa sharti la kuwahadharisha watu au kwa lengo la kuwahadharisha watu kutokana na yale maovu yao walikuwa wakiyafanya, na si vinginevyo. Ikiwa ni kwa ajili ya kumfanyia ihana tu mtu, hata kama atakuwa ni kafiri, la yajuz, haifai, haifai. Li'annahu qad afdha ila ma qaddam, kwa sababu huyu mtu ambaye unayemsema vibaya tayari ashaenda kupokea kile ambacho amekitanguliza hapa duniani. Wa hakadha kama yadullu alayhi iddatu ahadith marrat, na hivyo ndivyo inavyoonyesha kama hadithi nyingi ambazo zimepita. Ikhwani fillah, akhiran wa akhiran, mwisho na mwisho kabisa wa kumalizia, ndimi zetu zinaweza zikawa ni sababu ya sisi wenyewe kuingia motoni au ni sababu ya sisi wenyewe kuingia peponi. Katika hawa watu walioondoka duniani, huyo huyo aliyeondoka anaweza akakufanya ule uliyebaki hai ukaingia motoni, na anaweza akakufanya ule uliyebaki hai ukaingia motoni kupitia ndimi yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.